Naam, hii ni michezo Chapesa Media ambayo tunawaletea wanachapesa. Tunazidi kuwahabarisha sehemu sahihi ya kuweza kupata michezo na burudani ni Chapesa Media, ambako ukifuatilia, ukijiunga unapata notification kwa haraka ili kuweza kupata habari za kimichezo. Leo kabla hatujaanza exclusive na mzee wangu, kuna ofa ambayo nimewekea bonus kwanza, wapenzi watazamaji wa Chapesa Media. Bonus hii ipo vipi? E bwana, nitawawekeeni namba za vocha kwenye comment. Nitaiweka pini pale, nitaweka namba za vocha. Hiyo ni bonus kwa yoyote ambayo atakayefungua na kwenda kwenye comment section. Atakapofungua tu atakutana na namba za vocha. Vocha hiyo ni ya mitandao yote mnaijua Tanzania, Tigo, Airtel, Zantel, TTCL, Vodacom na Airtel. Kwa hiyo wewe mwenye mtandao wako utakapofungua kipindi hiki au utakapoangalia content hii exclusive ya Mzee Saidi, utakutana na hiyo bonus ya vocha. Utajua wewe niweke, nitumie Airtel, nitumie Tigo, nitumie Vodacom, nitumie Halotel. Ni wewe mwenyewe mpenzi mtazamaji. Nimewaletea na wapenda, nimewaletea ili tuendelee. Sio kila siku mnatumia vibando vyenu au bando zenu kuja kuangalia content ya Mzee Side. Mzee Side akamwambia bwana, leo tuwagee ofa wazee wetu. Kwa hiyo hiyo sasa kwenye comment iko ndo kitu cha kwanza unatakiwa mkifuate. Nipo na Mzee Saidi, wacha tuendelee kuyajenga, tudili na michezo yetu. Mzee Saidi, habari bwana?
Bwana salama, namshukuru Mungu.
Mambo anasemaje?
Mambo kama yalivyo.
Mambo anaenda.
Jua linawaka Dar es Salaam.
Jua kali.
Baya linagonga mpaka mifukoni.
Kwa ile natakiwa kwanza maji ya baridi.
Maji ya baridi afu uwe na hela. Sasa maji ya baridi hivi hivi babu vipi?
Hela kuna ofa hapa nimeweka, wawekea wafanye watu wako.
Babu, wewe unatafuta matatizo.
Ya nini Mzee Saidi?
Unatafuta matatizo na wagubaguba unajua.
Eh?
Wagubaguba wakiingia huko wakikuta hamna wana shauri yako.
Hii ni kitu ofa.
Wewe umetoa ofa na wapate.
Na ni bonus, hii ni bonus.
Mimi nimeona kweli.
Wewe umeiona.
Mimi nimeiona.
Umeiona bonus niliyoiandaa.
Akiingia huko akifungua hiyo pini hapo poa, mambo fresh. Lakini sasa watakuja wengi, watajua kule kuna Monanzi, sasa waje wakose.
Anakutana nacho. Watazikuta zipo za kutosha. Yaani bonus ya leo ipo ya kutosha.
Ndio utajua ngurumbili wakoje.
Kwa hiyo
Watakutafuta, shauri yako. Mimi jamani simo.
huku hii ni ofa endelevu.
Msije mkasema Mzee Saidi huyu anaanza kutuletea mambo yake. Hiyo ofa ya Chapesa mwenyewe. Mi sina.
Bado uko pembeni.
Mi bana, mi mwenyewe jasho linanitoka mpaka mifukoni. Mi mwenyewe naombaomba wewe pa mchezo.
Bwana Mzee Saidi, tuanze na hili kwanza. Hii ofa tuwaachie wapenzi watazamaji wetu, wao mtakavyoingia
Ndio baba. Wenyewe wataingia huko kwenye pini. Bana, lakini haya ni masiara. Ni kweli kabisa na mimi mwenyewe nimethibitisha kuna zipo mpaka za 10,000. Mtoto ana balaa huyu Chapesa. 10,000 saizi asubuhi asubuhi hii unakutana nayo vocha. Naweka bando yote.
piga bando.
Yote nafumua bando.
Tia bando maisha.
Naangalia kule Ulaya watu wanavyorukaruka.
Unaangalia Mzee Saidi anapomwaga mambo yake hapa, anagonga vitu.
Wazungu unaona wanatupia nywele namna hiyo, wanaziweka pembeni.
Wale wanapiga mazoezi.
Wale wanapiga mazoezi sio mchezo. Leta habari shehe.
Mzee Saidi bwana, tuanze na siku ya juzi, mnyama Simba pale Isamuyo dhidi ya Al Ahly.
Isamuyo. Nasikia pila kubwa.
Pira la maana, pira biliani, pira lilonyoka.
Nasikia bwana matatu kaleta bonge la pila.
Watu wanasema hii Simba hii, yani kama ndo mwendo huu, hii Simba hii.
Wasiende kumchokoza Yanga, watulie kwanza jamani. Nyie msiwachokoze wa Galatia kwanza, tulieni, nyie tengenezeni timu. Shida iliyopo, nisikilize vizuri, shida iliyopo Simba sio timu.
Timu iko vizuri.
Timu wapo watu wanasajili, lakini pale sasa pale pana makundi mawili sasa hivi.
Makundi gani tena sasa?
Utajua mwenyewe kuna kundi la tajiri na kuna kundi la okax.
Hiyo lugha gani?
Utajua mwenyewe. Kuna makundi mawili pale.
Kwa hiyo ashajitenga tayari.
Yashajitenga. Kundi la tajiri na kundi la kapas.
Kila mmoja yupo kwenye upande wake. Sasa ile kundi hili ndio aina gani?
Wanajua wenyewe.
Ili wanahitaji Simba izidi kukua na
Na ndio maana wale wa kwenye hili kundi hili wanahitaji Simba ididimie kila siku iwe inafumuliwa na Yanga. Mimi sina kwambia. Yule Ahmed Ally anakonda na mengi, basi shaka kwambia, lakini wewe arudi wapi?
Afu bado hajarudi Mzee Saidi. Hajarudi.
Hivi Ahmed Ally ameoa? Sasa unacheka, mimi nakuuliza, Ahmed Ally ameoa?
Ahmed Ally ana mke Mzee Saidi.
Wewe kama mwanamke hawezi kukubali wewe.
Oje ukumbuki kama aliwaalika
Wewe hawezi kukubali. Ahmed Ally kama mweusi na jua la kule. Wewe unafikiri ndio jua la Dar es Salaam?
sasa kule.
Anaipambania Simba.
Kwa hiyo
Nani mwingine anaweza kwenda kupambania Simba? Wawili tu nimewaona mimi duniani.
nani na nani wewe?
Si huyu Ahmed Ally na Mo.
Mo mwenyewe au Dr. Mo?
Dr. Mo huyo mnemsema Dr. Mo.
Nikajua Mo mwenyewe boss.
Dr. Mo yeye anapambana nani? Mo anapambana kutengeneza timu.
Dr. Mo na Ahmed Ally.
Wanapambana huko. Jana nimemwangalia mweusi anaihangaikia Simba. Wengine mmekaa tu kazi yenu kupita mlango wa uani.
Kwa ile rangi ile mlango wapi?
Wanapita mlango wa uani.
Mlango wani wa wapi kwenye bwana?
Wanaenda kuchukua, wanakaa, wanaanza. Ahmed Ally anahangaika kule. Ndio maana nimekuuliza Ahmed Ally hana mke?
Ahmed Ally kaoa mzee Saidi.
Hata kama kaoa mke wake kamwachana nani?
Yupo na yupo
Wiki ya ngapi? Arusha, sijui Manyara, sasa hivi kaibukia Mwanza, sijui Singida.
Singida.
Mtoto kijana wa watu anazeeka yule. Yaani anazeeka yule.
Wanatokomeza jezi feki.
Yule anazeeka kwa ajili ya Simba. Nani mwingine? Nani? Kama mnapiga piga mikelele wapo kina nani?
Wapo. Wapo.
Achana na hiyo habari babu wewe.
Mzee Saidi.
Achana babu na Ahmed Ally babu. Ile Simba inatembea kwa mgongo wa Ahmed Ally. Leo mimi ndo nawaambieni. Hata huu ushindi tunaopata huu tunatembea, yani anakuja kushindwa na Yanga tu.
Ila kwa wengine kote.
Huku kote anaburuza. Ahmed Ally anatembea na timu. Tafikiri kawa kama yeye ndio balozi wa Simba. Wewe unafanya mchezo, ile kazi anatakiwa afanye mabalozi.
Kwa ile ilistahili hata yeye apewe pale kazi ya tofauti na kazi ya meneja wa mawasiliano.
Kabisa. Kwanza hata hiyo kazi yenyewe ya usemaji wangemuondoa pale.
Wape cheo kikubwa.
Wampe cheo kikubwa kwa Ahmed Ally ana kazi, lakini wamekaa nguru mbili pale, watamtoa wapi? Wampe kazi hiyo. Watamwambia nenda huko.
Hasa ngolo mbili.
Sasa hivi baba wa watu anatembea mpaka kama mweusi Ahmed Ally. Acha Mungu masafi ya Mtume.
Mzee Saidi, Mzee Saidi.
Nimemuona mwenyewe jana.
Ahmed Ally.
Ahmed Ally huyu huyu, ung'avu wote wa sura ya yule mtoto umeisha.
Umeisha. Sasa kule naungua jua au baridi kali?
Sasa si baridi najua. Katoka Manyara, Manyara kuna nini?
Baridi kali.
Sasa kumbe katoka pale kaenda Mwanza, Mwanza kuna baridi saizi.
Tena kali kabisa.
Sasa kumbe saizi mwenzao sasa hivi sio akitoka hapo sio anaenda wapi? Mimi ningekuwa ndo kama ndio rudi.
Eh? Sasa narudi na wakati anatakiwa afanye vitu ambavyo vinahitaji wana Simba muweze kuviona.
We mimi. Wewe unafikiri mke wake umesema kaoa juzi.
Mke.
Akimpigia simu akamwambia mimi sasa huku naumwa mimi. Nataka ni wewe.
Hospitali kupo.
Anapanda gari wewe, tena anapanda ndege.
Hospitali kupo.
Ya, hospitali kupo, siendi peke yangu.
Lazima mzee uwepo.
Yule kijana naye, yule kijana ana moyo. Ana moyo.
Moyo mkubwa.
Ana moyo.
Wao ndo wenye, wale ndo wenye mioyo ya Simba.
Yaani yule ndio Simba. Yule ndio Simba typical. Hata kama kuna mambo anayafanya.
Ha?
Bana wewe anatakiwa kuungwa mkono yule.
Kwa hilo analopambana nalo. Hatua anayopita ni kubwa.
Hawa wengine si unawaona wako wapi wanaojifanya wao wanaipigania Simba? Nilikwambia hivi, jua linatoka jekundu.
Sasa wao CS analipwa Ahmed Ally na klabu.
Nisikilize, analipwa na nani? Kwani nyinyi mkitokea wapambanaji mnaipambania Simba na Dr. Mo analipwa na nani?
Huwezi jua wewe naye kaingizia mule ana kiposho anawekewa.
Sawa. Sasa ngoja nikwambie, kwani anayepambania Simba Dr. Mo yuko peke yake? Si wapo watu wengine, mbona hawajatoka?
Kwenda.
Wakasema sisi tulipeni tuende. Kwani bana, kwani wanakulazimisha au wanakufuata? Wanakuambia bwana sisi tunataka ufanye 1 2 3.
Ni matakwa yako, matakwa ya wewe.
Kwa hiyo timu yako iko ndani ya moyo wako. Si unasema nipeni niende?
Kwa hiyo mzee Said ungefuata ungeenda.
Amina kwenda shehe.
Ha?
Amina kwenda.
Kweli?
Tena nakwenda kwa 100%, ila siombi.
Sasa inawezekana
Siombi.
wakufuate.
Wa usije akasema mzee Saidi kaomba naenda akatangaze jezi. Yule mzee njaa ndio inamsumbua.
Sio maana hiyo. Unazungumzia kwa mapenzi yako mwenyewe.
Mimi nazungumzia kwa mapenzi yangu, laiti kama wangekuja bwana mzee Saidi, tunakuhitaji uende ukaipambanie Simba kuhusiana na jezi feki, ningewaambia faster. Hata kama wasingenipa hela, wanipe usafiri tu.
Na hiyo.
Kula kulala nitajijulia mimi mwenyewe. Uwezo huo ninao. Wana Simba wapo wenye uchungu. Si unawaambia tu wenyewe.
Na unapita nazo.
Tena huko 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 watu wanakupa tu. Mzee hiyo pale Ahmed Ally kapewa 20 kwa macho yangu naona.
Mzee Said.
Sina kwambia watu wana uchungu na timu.
Shabiki wa Simba huyo anatoa hela.
Shabiki wa Simba katoa 20 kamgea nka, Ahmed Ally kazifanya hivi.
Aliletwaga hadi mbuzi ile nakumbuka.
Sasa kumbe wewe bwana, wewe watu wana uchungu, watu wanamuelewa Ahmed Ally, na ndio maana nilimkataza Ahmed Ally, lakini mijitu ikaanza kulopoka lopoka ovyo bila sababu za msingi.
Wanamuelewa Ahmed Ally.
Nilimwambia Ahmed Ally, una watu nyuma wanakufuata, wanakusikiliza wewe. Ubaya ubwela, watu wamedunda tu ngingingi, ubaya ngingingi, yamenyamaza tu, ubaya ngingingi. Lile uwanja lile uambiwe ubaya, alafu watu wamenyamaza, unajisikiaje?
Sasa
Lakini Ahmed Ally akisema ubaya, watu wanamwagika kama maji.
watu wanamwagika.
Wa!
Kama alivyoweza wana Simba mnataka nini?
Yule mzee wana Simba afu kijomba fulani kinamchungulia kinamwambia wewe unataka nini? Ubingwa ngo. Kwa hiyo tumefika pale kongosa.
Ingawa jamii umeiacha imeondoka.
Tumekongosa leo. Mgao ya jamii tumeondoka.
Mzee Saidi usiomwelewa na wakasema huyu mtoto wa upande wa pili, lakini juzi kaendeleza tena ubabe wake.
Nani?
Johnson Sowah ameweka tena, alikaweka.
Kaweka. Bana sikiliza mimi nikwambie. Mimi Johnson Sowah sio simuelewi. Ni striker la boli.
Leo.
Lakini ili akamilishe usweka wa boli awaweke Yanga. Awaweke Yanga. Mimi nitakuja kugalagala kifua wazi.
Ili na utahitaji uonane naye.
Aya wewe bwana wewe.
Mzee Saidi.
Ngongongo saka wataka.
Sasa ngoja. Waweka huko manake hata kama ukifungwa na akishinda goli moja utafurahi.
Nitafura itakuwa haina maana. Tuwaweke alafu mpira unaisha.
Yani lengo ushindi, awaleteni ushindi. So mnashinda goli moja nyinyi mnafungwa mbili.
Wewe miaka Mungu mimi wewe Wagalatia hawa na hamnao. Wagalatia na hamnao mimi siku ya kuja kuwafunga. Nitakuja kumshukuru Mungu. Nitakuja kunywea maji chini ya ardhi.
Utakuja kunywa?
Maji chini ya ardhi.
Mzee Saidi. Chini ya ardhi sasa unaingiaje?
Wananikosesha raha kabisa. Kabisa unaweka maji chini.
Unaingiaje hapo? Unaweka maji afu unainama unakunywa wewe.
Sheikh, hapo kikubwa hicho. Hii ardhi ya Mwenyezi Mungu.
Nakufuata Mzee Saidi.
Amini fate siku.
Na wataniuliza mashabiki, Mzee Saidi amekunywa maji. Unaongea leo.
Bana, mimi nilichukua kuku baada ya kuondoka Saido. Niliwaambia siku akinyanyuka Saido mimi nachinja kuku mweupe.
Na ukachinja.
Sasa kumbe mimi nikiweka naziri babu na nikikwambia kitu fulani no.
Ha? Ahadi ya pili leo hii.
Nimeweka ahadi ngapi? Tu unanikumbusha.
Una ahadi mbili.
Kuna ahadi ya kutaka kwenda uwanjani, ukiniona uwanjani Yanga na Simba, Simba anashinda.
Yanga anashinda, Simba anashinda. Ahadi ya pili ya mbuzi, kuna mtu atoke mbuzi utachinja.
Ahadi ya nani?
Usimtaje.
Tatu nimeweka.
Leo ahadi nyingine hii.
Tatu.
Unakunywa maji, nakuja kuweka mwenyewe.
Na yule hatoki ngo. Hiyo ahadi yangu itabaki hivyo, hatoki ngo.
Sasa sitoke si madaraka na kuwepo Mzee Saidi.
Sio madaraka wapi bana wewe? Madaraka watu hawakutaki. Madaraka watu hawakutaki. Ile starehe kila siku nakwambia, ile ni starehe. Umeshindwa kupiga mziki, umwezi kupiga gitari nalia mbumbumbu mbumbu. Pale pale wanakutukana. Weka gitaa toka. Unatakiwa uache. Aje mtu mwenye uwezo wa kupiga gitaa watu wacheze mziki. Ile ni starehe shekhe. Mimi nashangaa starehe tunapelekana polisi. Ile ni starehe. Na ndio maana nilikuuliza hivi, jezi na suti kipi kina heshima? Siwahi kukuuliza afu hata hakuna hata mtazamaji wako mmoja aliyojibu.
Umewagea tatizo, shida iko hivyo Mzee Saidi. Ulichokizungumza sio kama wameshindwa kukijibu.
Hawawezi.
Watu wanajua chenye heshima ni suti.
Ni nini?
Sasa wewe umekataa, umesema
Suti sasa subiri. Mimi nivae suti alafu wewe uvae jezi. Nani atakaye muulizwa? Mwenye suti, mwenye jezi?
kuulizwa vipi kwanza?
Bana, mbona umevaa jezi saizi vipi? Lakini mwenye suti ni kitu cha kawaida
Sasa ngoja sasa. Hiyo ni itakuja kuleta heshima au watu watakuwa wananishangaa mimi.
Wanakushangaa kwa sababu gani? Vazi hili lina sehemu yake maalumu.
Sote mbele mtaani.
Sio tembelee mtaani ndio ujue hiyo ndio heshima. We vipi? Sasa mnataka paka niwe nafafanua? Mtaniumiza sasa kichwa. Yaani kitu chochote mtu kikivaa akakushangaa ujue kina heshima. Kuna mahali pake pa kuvaa. Sio unakurupuka tu kwa sababu eti mimi nivae basi unaenda. Wewe ukivaa suti hata ukija ukikaa hapo kwenye mwembe hakuna atakaye kushangaa. Vaa jezi ina namba mgongoni na iwe ina nembo.
Watu mavaa nguo. Ina logo hapa.
Bukta yako, bukta yako, suruali nani, kaptula yako, soksi, kiatu, shin guard.
Na kichino kiatu. Kuja na kiatu.
Kaka watakushangaa, bana we vipi? Lakini wewe ndio umeona mtoko, watasema mtoko huu una heshima yake.
Na hujawahi tokea ujue.
Na umeundiwa sheria.
Sijawahi.
Sasa
Na kanuni na sheria zake.
suti imeundiwa sheria na nani?
Suti ipo.
Sheria gani?
So ukienda kuoa pale unatakiwa
Na wewe una nani? Mimi navaa kanzu. Mimi navaa kanzu.
Ukitoka pale unarudi nyumbani.
Nikitoka pale nini tena? Na narudi nyumbani yeye na kanzu.
Utaki kwenda kwenye ukumbi kidogo kanze.
Ukumbi wapi? Ndio maana unaambiwa Waislamu usipeleke mke wako kwenye ukumbi.
Shida nini?
Shida nini? Si watamuona watu wamdokoe. Wewe vipi? Wewe unapeleka mwanamke kwenye ukumbi.
Wewe sasa basi unaenda kumaliza zawadi unaenda kupewa.
Hapo tata watoto wa kike walivyokuwa wabaya. Wewe unampeleka kwenye ukumbi, mnaambiwa inukeni mcheze. Anainuka pale anakata viuno, watu mjomba kafaidi, mjomba kachukua kitu. We!
Kesho unalia.
Watu wanamfuata.
Ha?
Shemeji nyingi zisizoisha, usifuta ipeleka huu usia. Ndio maana wenzio Waislamu ukioa unaolea msikitini, ukitoka pale nyumbani hakuna shobo, chezeni huko nyinyi, bibi harusi na bwana harusi ndani.
Shemeji. Kitini ukitoka hamna shobo na. Ah, huku wanacheza watu tu.
Chezeni nyinyi huko.
Lakini Ahmed Ally alipeleka kwenye ukumbi.
Sasa si Ahmed Ally.
Eh?
Ahmed Ally huyo.
Alikamwe alienda wote hao.
Alikamwe kwani mkewe yupo?
Kawa mwingine.
Tena mtoto mbaya yule, mtoto ana maneno sana yule. Yeye naelekea hata nyumbani kwake yule anawapelekea watu wake zake moto, maneno ya kisimba simba na kiyanga yanga, watoto wanaondoka.
Eh?
Mtoto ana mdomo yule.
Kwa mashabiki tunarudi mpaka ndani.
Alafu yule tangu kaanza usemaji hajafungwa na Yanga, hajafungwa na Simba, hajaonja joto la kufungwa na Simba.
Hajafungwa na Simba. Sasa ushasema bosi amesema sitaki nifungwe na timu ya Simba zaidi. Yaani bora nifungwe na watu wengine.
Na mimi nasema hivi, tungefanya haraka haraka hapa pa injinia bado yupo, tuwafunge.
Ah. Sasa
Sasa watu wenyewe walioko huko ndio hivyo nguru mbili.
mzee saidie. Bwana yule mliokuwa mnamhitaji. Tetesi zilionekana mnamhitaji kocha Madagascar, Lakote Ndwabe. Yule bwana za chini. Media nyingi sasa hivi zinamzungumzia. Wenda leo akatua pale uwanja wa Nyerere pale airport.
Yule kocha yule wa Madagascar.
Wagalatia wa Madagascar waliosema da wana viongozi kati ya kocha wa Kenya au Madagascar, basi mmoja wape wale waliowapendekeza wewe, mmoja wapo basi tumchukue
Mi ndio wale niliowapendekeza. Na ndio maana mi huaga sisemi. Sasa ili tuliache kipolo, wapelekee watazamaji wako ili kipolo kama kweli, alafu nitakuja kulidadavua kwa kina zaidi, kuingia ndani zaidi, ndani zaidi.
Kipolo. Utakuja kuwaambia, unakuja kulifukunyua chini kabisa kwenye kona kule.
Kulifukunyua kwa kwamba jamani, kulikuwa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Alafu na ndio maana nilikwambia hivi Chapesa, jua linatoka jekundu linazama jekundu. Watu wanaoisaliti Simba watakuja kudhalilika. Watu wameshaanza kudhalilika. Nyie si mnaipambania nembo ya Simba, mbona hamuonekani? Sisi si ndio wanafiki? Sisi si ndio wachonganishi? Haya sawa, nyinyi msio wachonganishi, mbona hamjaitwa? Mbona hamjachukuliwa? Mbona hamjaenda kuipambania nembo? Hakika hela za mlango wa uwani zinawazalilisha watu.
Hela za mlango wa uwani.
We utanielewa tu.
Mimi nimekuelewa.
Hela za mlango wa uwani zinaumiza sana na zinakutoa utu. Mi hata uniletee hela ya uwani siendi.
Zile za chochoro zile.
Zile za hela zile za uchochoro, kaseme hivi, kaseme hivi, nenda kaseme hivi, kamwambia hivi. Mbaya sana, mbaya mno.
Unajiondoa kwenye.
Yaani mbaya, unajiondoa katika utu wako, unajidhalilisha. Ndio matokeo yake yale pale, watu wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Mi kila siku nakwambia Chapesa, ndio yale pale, watu wanapigana wenyewe kwa wenyewe.
Ni kweli.
Na ndio maana unakuta asilimia kubwa wale wanaopita milango ya uwani watu wa Simba, mi wananichukia. We unausema uongozi bora, uongozi bora gani?
Umefika finali. Umefika finali.
Fainali imefika kwa ajili ya wao wenyewe, wachezaji wamejituma.
Bila usimamizi.
Mimi naenda kuongea nao wale.
Sikuwa usimamizi.
Usimamizi ulikuwa na kocha. Bana, sisi tuliwatoa Zamalek.
Ndio.
Sawa?
Sahihi.
Tuliwafunga goli moja hapa. Tukaondoka tena, alifunga Emmanuel Gabriel.
Sawa sawa, naikumbuka hiyo.
Sawa? Tukaenda kule, kabla ya kuondoka aliitwa Boniface Pawassa, aliitwa Masawe, aliitwa nani? Waliitwa wachezaji kama wanne na kocha Agnes Yanga akawauliza hivi, nyinyi mnataka mcheze kila siku hapa hapa Tanzania?
Anauliza wachezaji hapo.
Anawauliza wachezaji. Alikuwa na maana gani kuwauliza wachezaji? Msiende kuleta ujinga, hawa si tumeshawafunga tunawang'oa.
Twende tukamalize kwao.
Twendeni tukamalize kwao. Kuna siri moja nitakuja kukwambia, lakini saizi sitaki kuisema.
Bado naiweka.
Bado naiweka.
Kipolo hiyo.
Umenielewa sijui? Wale Zamalek wameleta fungu la hela,
La hela. Ili jamani mtuachie mlegeze tupite sisi.
mtuachieni tupite sisi.
Na zamani mambo yalikuwa yanafanyika sana.
Viongozi wakagawanyika,
Ah?
wakasema hatutaki. Wapo viongozi mpaka leo, mimi nawajua, hatutaki, si tunaenda kupambana.
Hatutaki.
Aggrey Yanga ndio kisa cha kukasirikiwa na kiongozi mmoja wa Simba. Watoto wamepaa na ndege mpaka Misri, hawakwenda Misri, wakaenda Oman, sijui kutoka Oman wakaenda wakatua Misri. Gonga gonga na wewe. Gonga gonga na wewe. Refari naye alikuwa Mwarabu, watu Waarabu kwa Waarabu hawaelewani.
Waarabu.
Wale jamaa wamepata goli. Walipopata lile goli, refa anasema weka hapa twende.
Kati. Wewe kati.
Weka hapa.
Bado.
Sasa goli hili mbona tumefunga tu, anasema wewe toka bara wewe.
Ah?
Refa anamwambia pale, weka hapa, Kiarabu hicho.
Ndio.
Mwarabu na akikufanyia hivyo ondoka kaka.
Sky.
Usikae.
Kasha kasirika hapo.
Kaisha kasirika, refa anasema weka hapa twende.
Bwana wewe mzee Saidi.
Ala, golini yuko Kaseja.
Ndio, na wenzao Waarabu walikuwa analia Kaseja Juma. Kumbukumbu moja mzito sana Kaseja.
Anafanya mchezo. Yaani wewe acha wewe Kaseja, ukitaka kumuelezea tunaweza tukashinda kutwa nzima.
Mtu yule mlipata mtu.
Mtu yule mtoto mtu.
Penalti 5 3 lazima waondoe.
Ai, Yanga walikuwa wampendi hata kumuona, si ndio wakaenda kumsajili. Sasa bana, mpira umewekwa pale, ukabutuliwa ule. Kaseja anasema, anawaambia mabeki wake pale, bana kazaneni jamani, mimi penati hata mbili nitacheza.
Ndio.
Twendeni.
Pige.
Wakapata goli wale. Sisi tuna goli la nyumbani na wao wana goli la nyumbani, moja moja.
La nyumbani huku mlisiwa yao na goli la nyumbani 1-1 ndio.
Twendeni kwenye matuta. Wana mtu mmoja wanamuita John Otaka, anachezea timu ya taifa ya Nigeria sasa hivi. Ile ile John Otaka ile ndio penati ya mwisho ile. Wote wamepata. Kaseja mwanangu kimevimba golini pale na ufupi wake na vilasta.
Na ufupi wake.
Nganga kaka iondoa. Watu hawaamini bwana. Na ndio penati ya mwisho 5-5 tayari. Simba kapiga 5 kapata zote.
Malizia
Sasa namaliza Mwarabu. Mwarabu akampa Otaka.
zamu yake anakuja na
Otaka kaributua bwana. Kaseja nka kule we.
watu hawaamini.
Warabu walichachamaa. Kina Kaseja wamejikusanya katikati ya uwanja. Hawataki kutoka.
Pale amani ilitafutwa, ndio.
Hapo uzuri wenyewe mechi ilionyeshwa ile. Mechi ilionyeshwa ile.
Na pale ndo Kaseja alipojivulia masifa.
Na ukimwona mtu wa Simba anakwambia mimi sikuiona ile mechi, basi wewe sio mtu wa Simba. Kwa sababu mechi ilionyeshwa saa 5 usiku.
Ndio.
Watu hatukulala. Mimi niko Dodoma pale. Hatukulala. Simba Sports hiyo hatukulala. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie hawa viongozi, sisi siku zote Simba inaangushwa na viongozi.
Simba naangushwa na viongozi.
Full stop.
Sio wachezaji.
Yanga wanapata viongozi waking'ang'ana wameng'ang'ana. Na Yanga utamfunga mechi ya kwanza hata kama uongozi wake mbovu, utamfunga, utambatisha mechi ya kwanza.
Ya pili
Alafu na wenyewe wanakuambia nyewe tufungeni tu.
itakuja kukuta baadaye.
Na nyinyi mtapata tu. Na wakikufungeni wanawang'ang'ania ni kwenu kipigo cha 6, mechi 6 mnafumuliwa nyinyi.
Mfululizo.
We nenda bwana.
Na huu mwezi ndo naondoka.
We nenda zako.
Alafu
Wewe na wewe mfululizo wewe ulikuwepo kwenye mfululizo.
sasa sio kama hii mzee Saidi umekanda mpaka kocha anaondoka.
We toka bwana wewe na wewe bwana wewe. Utajua mwenyewe. Kila kocha akija anafungwa tu.
Sasa bado matatu nasikia.
Tunafungwa sisi.
Ila matatu alivyoanzisha.
Matatu sawa. Kaanzisha moto alafu matatu kawachokoza ujue.
Kaanzisha moto hatari. Alafu amewaambia mimi wachezaji wake unajua kawaambiaje? Usikae ukategemea kuwa namba hii ni ya kwako peke yako.
Kwa ya kwako ya kudumu.
Na usipocheza kwa kujionyesha kama unacheza kwa kujituma, bwana utakaa pembeni.
Mimi nakwambia hivi, Simba ina bahati ya kupata makocha wazuri na kuhakikishia. Na hata ukitaka nikuambie nitakutajia.
Inapata ndio, sawa.
Simba ina bahati ya kupata makocha wazuri, Simba ina bahati ya kupata wachezaji wazuri, Simba ina mkosi wa kukosa wa viongozi wazuri. Full stop. Yaani mtakaa mtajisahau.
Sasa mkosi wakati mzee Saidi miaka ya nyuma mlikuwa mnashinda bwana, wakati viongozi pia walikuwepo.
Nani na nani ulikuwepo uongozi huu?
Akina Anspo.
Wewe umemtaja nani?
Mwamba.
Nani?
Mwamba.
Rudia tena jina lake watu walisikie.
Anspo.
Mimi nilikuwa namuita Makofia.
Mzee wa makofia.
Mimi nilikuwa namuita Makofia yule. Haongei mara mbili yule. Kukesha hawa Yanga wamekaa pale Wagalatia wanamtafuta mchezaji wao lenyewe limechukua Morrison.
Tukutu.
Haya. Alafu nimwambia wewe nenda kacheze mpira pale. Nenda kacheze mpira pale. Na akacheza mpira kweli. Alifungaga goli la mbali chachobwe. Watu waliliongelea goli leo ziliwauma.
Mzee Saidi tumalize na hii.
Haya, leta maneno.
Wagalatia bwana jana wametoka draw ya bila bila kufungana dhidi ya timu ya wakusanya kodi TRA. Ile Tabora imebadilishwa sasa inaitwa TRA.
Na mimi nilishangaa siku ile.
Bila bila hawajashinda bwana.
Mechi ya kirafiki au?
Ya kirafiki tulikuwa.
Si ndio maana wanatafuta kocha. Kwani mimi nilikwambia nini?
Ndio maana
Natafuta kocha. Kocha timu imempalia ile timu kubwa ile babu. Ile timu kubwa inataka kocha wa maana. Unaenda kuleta kocha hata kucheka acheki babu. Wewe unaenda kuleta kocha na unguruma kaa ndege. Wapi na wapi?
Hamna jambo.
Ile timu bwana, sikiliza nikwambie, Yanga ni timu kubwa na Simba ni timu kubwa. Usishangae kukosa viwanja. Kukosa viwanja kuna mambo mengi yako ndani yake. Hayahitaji ukitaka kuyaongea yale unahitaji mpaka serikali. Sasa haina haja, taleta shida. Serikali uhitaji.
Bwana, sisi leo hatuna mengi sana kwa sababu tulikuwa na machache ambayo tumewaletea. Kikubwa zaidi tunachowasihi na kuwashauri wapenzi watazamaji wa Chapesa Media, leo mna bonus yenu nimewawekea.
Bando jamani.
Ni bonus muhimu kwa upande wenu, nimewapa ofa.
Bando. Na mimi naingia leo Chapesa. Chapesa na mimi leo naingia.
Kwa hiyo
Na mimi leo nakagua.
unataka ofa? Bonus unataka?
Nataka bando la 10,000 mwanangu, sina peruzi. Banyamwezi huyo mpaka kupiantashia, ulipantashia. Ulipantashia. Yaani unahesabu tu. Imwe, abili, atatu, unahesabu.
Unaenda.
Unaenda tu.
Bwana, hatuna la ziada. Kikubwa ni hivyo wapenzi watazamaji, mtakaye wa kwanza kuingia katika comment section mtakutana na bonus ambayo nimeiweka hapo. Hiyo bonus ni ya kifurushi cha kwenu. Hatuna la ziada, asanteni sana.